Moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiwasababisha watu wengi washindwe kufanikiwa kufikia malengo yao ni kukata tamaa. Sasa watu wa Pi Network. Kwa mfano, ngoja tuangalie. Unaweza ukaona sasa hapa namna ambavyo watu wamekata tamaa. Mfano mzuri ni hapa, sawa? Nimealika watu 46, lakini wanaochimba ni watu ngapi? Ni watu 8 kati ya watu 46 ambao nimewaalika, sawa? Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wamekata tamaa na mradi. Changamoto ni kwamba watu wengi tunataka zile pesa za haraka haraka. Umeona sasa changamoto ipo. Watu tunataka yani kwamba unajiunga tu mradi na mradi leo, halafu kesho unaamka wewe ni tajiri, eh? Yaani wale watu wanataka zile pesa za haraka. Sasa ndio kama sisi inatokea, eh? Sasa kwa kuwa Pi nayo kwa kuwa haipitii njia hiyo, sasa mtu asipozipata za haraka haraka, ndio maana mwisho wa siku anakata tamaa na mradi, mwisho wa siku anafuta akaunti yake. Umeona sasa changamoto? Hebu tujifunze mfano kwa watu wa Bitcoin. Haya, ukijaribu kuangalia watu wa Bitcoin hawa, Bitcoin hii hapa, sawa? Leo hii inauzwa shilingi milioni 290, lakini mwaka 2008 Bitcoin moja ilikuwa inauzwa shilingi 150 za Kitanzania, sawa? Lakini leo hii imeshafika milioni 200, milioni 290. Baada ya miaka mingapi? 18 kupita. Hebu angalia, sawa? Kwa hata watu wa Bitcoin wamevumilia miaka 18. Ndio maana Bitcoin mpaka ikaja kafikia hii bei. Sasa tatizo la watu wa Pi, wanataka fedha za haraka haraka, eh? Yaani mtu anataka alale tu maskini leo halafu kesho anaamka ni tajiri. Umeona sasa changamoto sasa ilipo. Maisha au mafanikio ya kweli hayako hivyo. Mafanikio ya kweli yanahitaji muda, uvumilivu na subira. Sawa. Hebu angalia hata Pi nayo. Pi nayo hii hapa na yenyewe inaendelea kuboresha mifumo yake. Sisi tunaona kuna vipengele wanaendelea kuongeza, eh? Kona hii nayo itakuja tu kwa nzuri zaidi tena kuliko hata hiyo Bitcoin hiyo, sawa? Tukija tena kusonga hapa mbele zaidi utaona tayari mifumo ya mabenki inakuja kuunganishwa humo ndani yake. Kwa hiyo huko mbeleni baadaye benki zitakuja kushikamana na Pi moja kwa moja, utakuwa na uwezo wa kutuma Pi kwenda benki, eh? Kwa hiyo tutakuwa tunapata maokoto hapo baadaye, eh. Sasa sijui watu jamii wana haraka za nini? Tatizo watu wana haraka, haraka haraka. Yaani watu wanataka mafanikio yale haraka haraka ndio shida. Eh? Dada tu niseme kitu kimoja. Pesa ya haraka haraka ina madhara yake. Ukiona pesa imekujia ambayo ni ya haraka haraka ina madhara yake, kimbia mbali. Pesa ya haraka haraka ujue utakuja kuilipa kwa gharama kubwa sana kabisa. Fedha ambayo ni ya kweli ni ile ambayo ni ya kuvumilia, inahitaji muda na subira, na umeihangaikia kama ambavyo naona.